Wakati Cesc Fabregas anahitajika na Arsenal, alikuwa na umri wa miaka 16 tu. Alikuwa kijana mdogo sana sana sana. Mama yake mzazi anaitwa Nuti Fabregas alisema wazi kuwa hakuweza kukubali mtoto aondoke kirahisi, lakini akasema alikuwa anajua ni mtoto lakini ni mwanaume pia. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata wasaa wa kupitia hapa na kusubscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa uende ikawa unapitia channel yetu hii, chini ya video hii kuna maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, yagusa haya maneno, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Basi naomba nikusogezee issue moja ambayo mwisho wa siku nahitaji komenti zako hapo chini na utafahamu ni kitu gani ambacho nataka kukizungumzia. Nataka niweke uwiano kati ya Cesc Fabregas na Peter Banda ambaye amesajiliwa na Simba Sport Club msimu huu wa 2021-22. Ni kwamba hebu tuanzie hapa. Wakati Cesc Fabregas anahitajika na Arsenal alikuwa na umri wa miaka 16 tu, alikuwa kijana mdogo sana sana sana. Mama yake mzazi anaitwa Nuti Fabregas alisema wazi kuwa hakuweza kukubali mtoto wake aondoke kirahisi, lakini akasema alikuwa anajua ni mtoto lakini pia ni mwanaume. Baada ya Fabregas kutua jijini London kwenye baridi kali sana na maisha tofauti na mitaa ya kwao huko Ares de Mar Catalunya, Ares de Mar Catalunya, klabu ya Arsenal kupitia Profesa Arsene Wenger walifahamu vyema kuwa kijana wao bado mdogo sana, wakaajiri mama na wa Kiingereza awe anamlelea kama mama yake ama kama mwanae. Klabu ilikuwa inalipa mishahara yake, lakini pia kama hivyo haitoshi, klabu ya Arsenal ilimpa kazi ya ziada gwiji ambaye ni marehemu sasa Jose Antonio Reyes awe kaka yake wa hiari na amfanye ajisikie nyumbani, naye alikubali. Mwisho ikawa historia. Nimesema hayo yote kwa kuwa nataka kusema jambo kuhusu kijana Peter Banda, usajili mpya wa klabu ya Simba. Ana umri wa miaka 20 tu, amezaliwa Septemba 22 mwaka. Niliwahi kufanya tafiti yangu nyepesi nikagundua Banda alikuwa na wakati mgumu wakati mwingine huko Moldova kutokana na umri wake na mazingira. Ili mtoto ajisikie nyumbani, kuna namna klabu ya Simba ikubali gharama. Kitu cha kwanza, ule usajili wa Duncan Nyoni kutoka Malawi, licha ya ubora wake mkubwa sana, ila nyuma ya pazia pia Simba walimsajili kwa ajili ya kijana Peter Banda, wote Malawi na wote wajisikie nyumbani. Anavyofanya Simba, hii ndicho alichowahi kufanya Arsenal juu ya Fabregas ili mtoto awe anajisikia nyumbani. Hii ndiyo maana halisi ya uwekezaji na project za wachezaji kwenye mpira wa miguu. Mwisho, Peter Banda ni kijana mwenye imani ya kilokole. Wakati anaandika, Shafi Daud anakuambia wakati anaandika hii ni kuwa klabu ya Simba imepambana kumsaka mama wa kilokole kwa ajili ya kumlea kijana na familia yake. Klabu pia inalipia gharama hizo. Hii pia Arsenal waliwahi kuifanya hivyo. Hivyo ndivyo klabu kubwa duniani zinalinda project za wachezaji wa muda mrefu, wachezaji wenye potential kubwa. Unaingia gharama kwa mafanikio ya muda mrefu. 2000. Kwa hiyo hapa unagundua kitu, of course. Ni moja kati ya kitu ambacho pia nimekikuta kwa moja kati ya wachambuzi wa soka wakubwa Shafi Daud. Na wewe nikaamua ni lazima ni kusogezee hiyo. Mimi niseme sina la ziada, japo kwa ufupi kile ambacho kinahusiana na michezo lazima tukushirikishe. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata nafasi ya kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.